Hii leo Mwanamke Bomba tunamuangazia Christine Tunguli ambaye licha ya cheo chake kwenye kaunti ya Trans Nzoia ni tegemeo la wengi katika jamii, kwani kwa zaidi ya miaka 10 sasa amekuwa tumaini la mayatima na wajane. Hii hapa simulizi yake ya namna alivyoanza harakati hizo.
Naitwa Christine Tunguli. Mimi ni mfanyakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni waziri wa ardhi, nyumba na mipango ya mitaani. Ninaishi eneo la Cherengani. Mpango ya kusaidia watu mayatima nilianza tu 1996 wakati niliingia katika ndoa yangu. Nikitoka tu honeymoon nikaingia nikaanza kulea mtoto yatima wa kwanza ambaye alikuwa amewachwa katika eneo ambalo nilikuwa jirani. Kuanzia hiyo tu 96 nikaanza kukua na watoto kila mwaka na nakaa nao katika nyumba yangu. Wakati walinizidi ndio nikaamua kuanza kujenga manyumba ya watoto mayatima. Hii shughuli ninaifanya kama huduma. Ibada ambayo Mungu anataka sana ni kuwasaidia watoto mayatima na wamama wajane. Kuishi katika nyumba ya mzazi wangu mama ilinisaidia sana, kwa sababu sisi maisha yetu yote tuliishi na aidha mtoto yatima ama mtoto ambaye alikuwa abandoned ama watoto ambao walitoka katika familia ambayo si matajiri na walihitaji msaada, tuliishi nao. Watoto ambao walikuja wa kwanza walianzia katika kidato cha darasa la kwanza, 2, 3. Walipofika kidato cha 8 kuelekea kwenda form 1, nikapata na changamoto ya kuweza kuwapeleka form 1 kwa sababu walikuwa watoto karibu 7. Kwa hivyo nikaanzisha high school na saa hizi niko na high school mbili, moja inaitwa Gilgal Boys, moja inaitwa Gilgal Girls. Na hizi shule ndio zinasaidia watoto ambao wamehitimu kidato cha darasa la 8 lakini wakashindwa kuendelea form 1, form 2. Kwa hivyo wanakuja wanaingia katika shule yangu, mimi tu mradi ni walipe walimu. Haya, kando na hiyo nikagundua kwamba watoto wangu wakigonjeka inabidi niwapeleke kwa mahospitali na ikakuwa pia changamoto. Kwa hivyo ikabidi nianzishe clinic hapo Namanjalala ambayo saizi inasaidia hata community ya Namanjalala. Ninapeana chakula kwa mama wajane, na kwa miaka mingi nilisaidia wamama wajane tu ile hali kidogo kidogo ya kupata chakula na wapatia, nampea kama shilingi 500 namwambia enda anzishe biashara. Lakini Mungu akanijalia nikapata sponsors kutoka Amerika ambao huniletea chakula kila mwaka. Niko na mfadhili wa kwanza ni mimi mwenyewe. Ninafuga kuku, ninapanda mboga. Kando na hiyo mimi mwenyewe pia ninajua kushona na nimefunza sasa mtoto wangu msichana anajua kushona. Kwa hivyo naweza shonea mtu nguo na analipa pesa na ninajimudu. Hivyo ndio venye nilianza. Lakini watu walipoona kazi ambayo ninafanya wakaanza kunisaidia. Nimesaidiwa na watu hata hapa Trans Nzoia, lakini mwishowe nikaanza kupata pia wafadhili kutoka nchi zingine za nje kama Amerika. Wamenisaidia sana kwa sababu hao watoto ndio wafike mahali ambapo wamefika, ili nahitaji pesa mingi. Wasome, wengine wakigonjeka lazima ninunue madawa ya hiyo hospitali ambayo niko nayo. Hata ndugu zangu wenyewe, ndugu yangu mkubwa anafadhili sana. Kuna wakati alitunulia vitanda vingi. Marafiki zangu tu wa mtaani. Kujipanga sio ngumu kwa sababu kando na mimi ambaye nasimamia, kuna watu ambao wanaitwa home care givers. Alafu pia tuko na social workers. Kando na hiyo pia nimewaandika watu wa kuwasaidia kupika na kuoshea watoto manguo. Lakini ambacho ninafanya mimi kila weekend ninajaribu kutembea katika hizi nyumba nione vile watoto wanaendelea. Yaani ndio wajue kwamba wako na mama, kando na kuwa na hao home care givers, wajue kwamba wako na mama ambaye ako mahali fulani. Na mara nyingi pia nawachukua nakaa nao kwangu kidogo. Kwa hivyo hao watoto ninawalea nikiwaambia kwamba Mungu akiwafungulia milango huko nje mrudishe. Na kila mwaka wako na wakati wanarudisha. This is my basic job.